Yako. Na
Okay, hususan tunaona sisi Wakongomani ambao tumetoka kempu, 98% ya vijana ambao tumetoka kempu hatukunjagi nguo. Wawili watatu ndio wanakunjaga nguo chumbani, wengine wote niseme tu ni asilia ya vijana wote. Kwa nini hatukugi tunashughulika sasa sana kurekebisha chumba, yaani kinaonekana muonekano mzuri? Kwa nini yani mtu akija anatupa nguo huko, anakuja anatupa nguo huko, kile kitu tutasema ni mazoea ama ni asilia? Si wanaume tuna watu wanatupatupa nguo sana, eh?
Ah, vijana wengi unajua huku Marekani vijana wengi yaani anakaa nafikiri sasa vile akifanya kitu akifanya yani vijana wengi siku hizi huku Marekani wako yani muda wako wanajifanya busy sana.
Wako busy kuzidi saa.
Eh, wako busy yani akawa nasafiri kukunja manguo kuzile dakika 10 pale ni mwa saa yote yote hivi. Lakini muda wa kushika simu anao, anakuwa na chat anao.
Okay.
Lakini ule muda wa kukamata manguo ya uchafu kuyaweka sehemu yake na manguo ya kutakata aweke sehemu yake, anakuwa anashindwa.
Sehemu yake na ya ku...
Unaona?
Okay.
Na kama kuna vijana wanafanyaga hivyo inabidi tulikuwa tunajicontrol, ah.
Oh.
Inabidi tulikuwa tunaelewa, leo sikutumika,
Mhm.
ama leo nimetoka kazini mapema, ah. Kamata zile manguo za uchafu weka sehemu yake, manguo ya kutakata weka, kunja weka mabegi.
Okay, vijana wenzangu, mnajua mmesikia.
Yeah.
Tu tunajitahidi kukunja nguo, sababu tukiwa tunajitahidi kukunja, ukijitahidi tu kukunja nguo yako wewe ambayo wewe uko unavaa, yani unaweza kuwa na uwezekano wa kufanya chumba chako kikaonekana kuwa kizuri, hususan hata hizi taulo hizi na shuka hizi. Taulo ni kitu ambacho kinawekaga uchafu sana. Taulo pamoja na foronya, foronya mnaitaga mto.
Kuse mto.
Taulo pamoja na foronya ni vitu ambavyo vinakuwa vinaweka uchafu sana, sababu usione hizi nywele hizi zinabakiaga bakiaga kule kwenye mto kule. Sasa kama kukuwa na ile tabia ya kuwa unageuza ule mto mara kwa mara, unakuwa unabakia na uchafu mwingi sana. Hivi tuseme kwanza ukweli, kwa nini kijana anavaa boxer siku 4? Hmm? Yaani inatokana na nini kama unavaa boxer siku 4?
Kwangu mie kuvaa boxer siku 4
Hmm?
ni siku kwangu mie ni siku nyingi sana, kwa sababu mimi ni mtu nafanya mazoezi, of course niko na nikitoka zoezini, of course nitakuwa na ile joto joto itakuwa kila sehemu, so
Ah, twende tu. Oh.
kwa wengine vijana
Uh-huh.
sijui jani wanakalaga maboxer siku 4, lakini inakaa kuto, kila mtu amekuwa kwenye mazingira yake. Unaweza kukuta mtu hata akivaa boxer siku 4 hajisikii chochote kile. Unaona? Na kuna wale akivaa boxer siku 4 anasikia ili nani harufu ya uchafu aka nisikie. Unaona?
Okay.
So kwa wale ndio wanavaa nani maboxer siku 5, siku 4 au wiki yote wako nayo.
Ah, shida sio hata kuvaa boxer, unaona?
Mm.
Vijana tunakuwaga na ile ukienda kuoga nguo ile ile siku ya kwanza, ukienda kuoga nguo ile ile, ukienda kuoga nguo ile ile.
Mm. Ndiyo. Mm.
Sasa inakufuatana nini? Au yaani asilia yetu inakuwaga ni uchafu zaidi sana, ama ni jinsi ambavyo sisi tumejizoeza?
Kwangu mimi naweza nikasema ni gisi mtu alijizoeza.
Okay.
Kwa sababu haukosi manguo. Manguo yapo ya wewe ya kumaliza kuoga unaenda change.
Mhm.
Lakini wewe kujikuta haijachafuka bwana, acha nikae zangu humo humo hivi. Lakini manguo unayo ya kubadilisha.
Okay.
So mimi kwangu naonaga inakaa kutokeana na mtu kisa amejizoeza peke yake.
Kwa vijana wenzangu, msijizoeze hali ya kuvaa nguo kila siku. Sometimes hatusemagi tu, unaona, kama kijana wenzetu hatusemagi, lakini mimi kama mimi nishagasikia ama nishashuhudia vijana wenzangu karibu ni wangapi wako na smell vibaya, yaani wana smell kitu ambacho sio kizuri zaidi sana, hususan hasa si vijana, kijana mara nyingi hakuwagi na nuka yeyote, ila akifanya hivi lazima yani lazima unamsikia yani.
Eh, mpaka lazima harufu usikie.
Kwa mwe mnajitahidi sana.
Kuwa mnafua nguo na kutembea na vile vitu vya wanaume. Wanaume wanakuwa na vitu vyao ambao wanatembeaga navyo. Hatutembeagi na mabegi bure hapana. Kwenye begi kuna kila kitu. Kwa
Maspray tu. Kuna maspray.
Tu tujitahidi kutembea vile vitu. Sio tunakanyaga kunywa masoda. Tu tujitahidi kutembea na vile vitu zaidi sana. Kwa sababu ni vitu ambavyo si viko natusaidia na kutufikisha mbeleni. Unajua sisi vijana ni watu wa kesho na watu ambao watakuja kubeba familia zetu baadaye. Lakini ningewakumbusha tu, kijana utaishi maisha yako yote, lakini miaka ikifika ya wewe kuanza kutafakari vitu vikubwa, mtu anakuaga anaanza kuwaza yote ambayo aliyafanya zamani ilikuwa ujinga, kwa nini hakujipanga kipindi kama hiki? Kwa tujitahidi kuwa tunatengeneza historia zetu zisitufanye mwisho wa siku tukaonekana kwa wabaya zaidi sana. Ndio kitu ambacho mimi ningetaka kuwashauri siku ya leo. Sijui una swali kuhusu wanawake?
Maswali ni mengi na bado hatujamaliza na wanawake. Ila kwenye next episode nyingine ndio nakuja. Nikizani kutakuwa video kali, ndio tutakuwa tunafanya vitu kwa vitendo, tutaongea, tutakuwa tunaongea vitu na vitendo na tunawaonesha. So msikose kusubscribe.
Basi kwanza, Tusubiri kwanza.
Msikose kusubscribe.
Kingine kitu, eh? Kabisa mnaweza kosa kusubscribe channel yangu lakini. Simo situkanani. Mimi situkanani, mimi nafanya kitu cause ni become kuwa rich, hapana. Niko nafanya kitu kwa ajili ya si bote. Mwisho wa siku mwenyewe ataenda kuview kule na kwenda kuangalia ile siku asema kaneno kazuri. Ni wewe na mie. Kusubscribe tu tausha.